Fullshangwe TV, habari zaidi.
Mimi naitwa Veneranda Malima, ni afisa mawasiliano mkuu, na tupo hapa katika viwanja vya Mnazi Mmoja hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kutoa elimu ya utoaji mikopo na vile vile urejeshaji wa mikopo. Kwa hiyo kubwa kabisa, sasa hivi tuko katika kipindi ambacho wanafunzi wanaomba mkopo. Leo tunaweza tukasema tumefikia nusu ya kwanza ya muda ambao tumewapatia wanafunzi. Tulifungua dirisha la uombaji mikopo kwa mwaka wa masomo 2021-2022 tarehe 9 mwezi Julai, na tunatarajia kufunga tarehe 31 Agosti. Kwa katika hiki kipindi tunaendelea kupokea maombi ya mikopo ya wanafunzi ambao wanatarajia kujiunga na vyuo vikuu na vyuo vya elimu ya juu mwaka wa masomo ambao utaanza mwezi Novemba. Na tunachosisitiza kwanza, kwa sababu tulianza kwa kutoa mwongozo, kwa tunaendelea kuwasisitiza wanafunzi wanaoomba mikopo waendelee kusoma ule mwongozo, waelewe vizuri. Mle tumeweka vigezo, tumeweka sifa, tumeweka masharti, lakini vile vile kupitia kwenye ule mwongozo pia wanaweza kujua taratibu za uombaji mikopo kwa mwaka wa masomo 2021-2022. Na kwa vile taratibu zile zinamwelekeza mwanafunzi hatua kwa hatua, sisi tunachokisisitiza bodi ya mikopo ni kwamba hawa wanafunzi waombaji wahakikishe wanauelewa vizuri ule mwongozo, na wanapoingia kwenye mfumo wa uombaji mikopo wahakikishe hatua kwa hatua, asitoke hatua moja kwenda nyingine kabla hajajaza taarifa ambazo zinatakiwa, kabla hajaweka nyaraka ambayo inatakiwa kuambatisha pale, hakikishe pia anaweka vizuri. Na mwisho kabisa, kuna akisha print ile fomu yake, kuna sehemu ambazo atatakiwa kwenda kusign kwa mtendaji wake wa mtaa ama kijiji anakoishi, pia kwa hakimu ama wakili, ili kuthibitisha taarifa ambazo amezitoa ni sahihi. Lakini vile vile akumbuke kusign yeye mwenyewe, akumbuke pia mdhamini wake ahakikishe kwamba amesign na kuweka kitambulisho chake. Vitambulisho tumewapa wigo mpana, vitambulisho ambavyo vinatolewa na serikali, ama ni kitambulisho cha taifa, ama kadi ya mpiga kura. Kama ni Mzanzibari tumemruhusu pia kitambulisho cha Mzanzibari mkazi, anaweza kuweka pasi ya kusafiria au leseni ya udereva. Kwa hiyo kimoja kati ya hivyo, yule ambaye anamdhamini mwanafunzi huyu ambaye anaomba mkopo basi atatakiwa kuambatisha. Na kubwa zaidi tunawasisitiza, kwa vile pia ni muda wa kuomba vyuo, wahakikishe wanaomba vyuo kwa sababu hiyo ndio tiketi yao. Mwisho kabisa, ili tuweze kuoanisha taarifa za bodi na taarifa za chuo ambacho anakuwa amedahiliwa, mwanafunzi ni lazima awe amepata chuo, kwa sababu hii mikopo tunawapatia ili waweze kwenda kutumia kujikimu na kulipia ada ya vyuo wanakoenda. Kwa hiyo ni muhimu wakaomba vyuo wakapata vyuo ambavyo vinatambulika na serikali ndani ya muda, ili kinapofika kile kipindi cha kuwapangia mikopo basi wawe tayari wana vitu vyote ambavyo vinahitajika.
Kwa majina naitwa Mchunga Simba, ni afisa mikopo mwandamizi, idara ya uchambuzi na ulipaji wa mikopo hii. Mara baada ya kuwa tumepokea maombi ya huyu mwanafunzi, maombi yale yanahakikiwa. Sawa? Maombi haya yanafanyika kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo vile vile na sisi tunahakiki maombi ya waombaji kwa njia ya mtandao. Lakini pia tunahakiki maombi yale ambayo yamepokelewa kutoka kwa wenzetu shirika la Posta. Ni nini kinachofanyika kwenye kuhakiki maombi haya? Kinachofanyika kwenye kuhakiki ni kupitia nyaraka zote za mwanafunzi ambazo ameziweka kwenye maombi yake. Kama tunavyoona kwamba wakati wa uombaji mwanafunzi anajaza taarifa mbalimbali kuanzia za kwake mwenyewe, za mdhamini wake, za shule alizosoma. Kwa hiyo hayo yote ambayo anaeleza kwenye maombi ndiyo ambayo tunayahakiki. Baada ya kumaliza uhakiki, tunakuwa na orodha ya wanafunzi ambao maombi yao yamekamilika, tunasema complete application, na pia tunakuwa na orodha ya wanafunzi ambao maombi yao hayajakamilika, yaani nyaraka alizoziweka inawezekana kuna ambazo hazijakamilika. Hivyo bodi Cha kwanza wanachokifanya, wanatangaza orodha ya wanafunzi ambao maombi yao hayajakamilika. Lakini matangazo hayo tunayatoa kupitia mitandao ya kijamii, kupitia vyombo vya habari kama nyinyi hivi ambavyo mlivyo, na pia yanatangazwa kupitia kwenye akaunti za wanafunzi wenyewe mmoja mmoja, tunaziita SIPA. Mwanafunzi kupitia akaunti yake anaweza kuona taarifa ya maombi yake, na hizi taarifa ambazo zinapelekwa kwenye akaunti zao ni za wote ambao maombi yao hayajakamilika na wale ambao pia maombi yao yamekamilika. Na kawaida kwa kipindi cha nyuma tunatoa muda wa wiki 1 hadi 2 kwa ajili ya kufanya marekebisho kwa wanafunzi wote ambao fomu zao zilionekana zina mapungufu. Baada ya zoezi hilo, tutapokea udaili kutoka kwa wenzetu wa Tume ya Vyuo Vikuu TCU. TCU watatuletea udaili wa wanafunzi waliopata vyuo, na udaili huu unakuja kwa raundi tofauti, kama tunavyoona kwamba TCU unatangaza kwa raundi tofauti tofauti, na sisi vile vile tunapokea kwa raundi tofauti tofauti, ambapo kwa sasa tuna mifumo inayoonana kati ya TCU na bodi. Kwa hiyo udaili huo tunaupokea kupitia mifumo inayoonana. Baada ya kupokea udaili huo, tuna uchakata huo udaili na sisi, kisha tunakwenda kumachisha na zile application za wanafunzi. Maombi ya wanafunzi na udaili tunavimachisha kwa pamoja ili kuweza kuanza taratibu za kuwapangia mikopo. Baada ya kumachisha, maana yake kwamba wanafunzi walio na udaili tunawaingiza kwenye kichakata uwezo. Sawa? Tunawaingiza kwenye kichakata uwezo ambacho kinatutolea sasa kwamba huyu mwanafunzi tuliyemuingiza kwenye udaili na maombi yake uwezo wake ni huu, ndio hapo tunapoweza kuanza sasa kupanga mikopo.
Tuli ni Principal Loan Officer, natokea katika kitengo cha urejeshaji wa mikopo. Kwa sisi tunashughulika sana sana na kukusanya mikopo kwa wale wanufaika wetu ambao wamemaliza masomo kwa sababu moja au nyingine, aidha kwamba wamemaliza masomo kwamba miaka ya masomo imekwisha au walisitisha kwa sababu yote kama ilivyokuwa imeelezwa hapo mwanzo. Kwa hiyo katika urejeshaji wa mikopo, moja, mtu ambaye yuko katika ajira rasmi au ajira yoyote, maana yake anaweza kufanya marejesho ya mikopo hiyo kupitia kwa mwajiri wake, kwamba ajue ana jukumu la kwamba akifika kwa mwajiri wake amtaarifu kwamba yeye ni mnufaika wa bodi ya mikopo, ili mwajiri wake afanye taratibu za kuleta majina hayo katika bodi ya mikopo ili aweze kuanza kufanya makato katika mshahara wake, aweze kuwasilisha bodi kulipia deni ambalo alikuwa amekopa, na makato hayo kisheria ni 15% ya mshahara wake. Lakini vile vile kwa mtu ambaye alikuwa katika ajira yake binafsi, amejiajiri mwenyewe au anafanya biashara au shughuli nyingine yoyote binafsi, pia ana jukumu la kurejesha mkopo wake kwa bodi ya mikopo, ambayo kiwango cha chini ni kuanzia shilingi 100,000 kwa kila mwezi au chochote ambacho yeye atakuwa amekimudu tofauti na hapo. Kwa hiyo ili aweze kurejesha kwa mtu ambaye katika ajira binafsi, anaweza akafika katika ofisi yote ya bodi akapata taarifa zake za deni, loan statement, ambayo itakuwa na control number ambayo itakuwa inatumika kwa ajili ya kurejeshea mikopo kwa kipindi chote ambacho atakuwa analipia huo mkopo. Tofauti na hapo, pia sasa hivi tuna poto kwa ajili ya wanufaika. Anaweza kuingia kwenye poto akaweka taarifa zake pale, index number yake ya form 4 ile, akapata taarifa za deni lake, na pale pale pia akapata control number, akaendelea kurejesha mkopo wake. Kwa hiyo kwa utaratibu huu inakuwa ni rahisi hata kwa mtu ambaye yuko katika ajira binafsi kufanya marejesho ya mikopo ya bodi. Na hiyo control number atakayoipata pale atatumia taratibu zote za malipo. Anaweza akaenda benki, anaweza akaenda kwa Tigo Pesa, anaenda kwa wakala wa mabenki akafanya malipo na inakubalika bila tabu yoyote. Lililo kubwa sana katika msimu huu hapa, kuna mabadiliko ambayo yametokea karibuni ya sheria kwamba kuna tozo ambazo zilikuwa katika mikopo ya bodi safari hii zimefutwa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo imefutwa tozo ambayo ilikuwa ya kutunza thamani ya pesa, tulikuwa tunaita value retention fee, na baadaye ikaja ikafutwa penalty, tozo ambayo kuna tozo wale ambao walikuwa wamechelewa kuanza kurejesha. Hizi ni tozo mbili ambazo zilikuwa zinasababisha deni lio linakuwa kadiri muda unavyokwenda. Kwa hiyo hii ni fursa na tunatarajia watu wengi sana wataitumia fursa hii, kwa sababu kwa kuondoa kwa tozo hizi madeni ya watu yamepungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tunategemea watu wengi watatumia fursa hii na wafanye urejeshaji wa madeni yao kwa kiwango kile ambacho walikuwa wamekopeshwa.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.